Alright, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Video Vidox Reporter Entertainment na nipo kwenye red carpet ya Grand Finale ya Miss Tanzania 2022. Nipo hapa kwa ajili ya kukupatia update za kile ambacho kitaendelea, na kama unavyofahamu ya kwamba wameshatangaza zawadi ya mshindi ambaye atakayeibuka siku ya leo, yani Miss Tanzania, ambaye atapewa benzi lenye thamani ya zaidi ya milioni 40 pamoja na milioni 10 ambayo ni cash. Kwa ina maana zawadi yake mshindi wa kwanza itakuwa ni milioni 50. Karibu sana kujiunga na Ayo TV kwa ajili ya update zaidi kuanzia hapa mpaka huko ndani. Brother, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Nyama kama wa Nigeria.
Yes, unajua siku moja moja wana switch.
Sio mara kwa mara kwa hii miaka karibuni kukuona kwenye hizi finali.
Yeah.
Umevutiwa na nini ya mwaka huu?
Well, kiukweli nadhani maandalizi, alafu pia zawadi imenivutia safari hii. Nimeona kwamba kidogo wame improve, eh? Kwa tunaona mamisi wanashinda vigari gari fulani vya kawaida kawaida. So kutoka kule mpaka kwenye Benz mzee, so mchezo, progress. Hii ni moja kati ya part ya sanaa. Mimi ni mwana sanaa, so I'm happy to be here. I wanna see my sisters wakifanya vitu vyao. Atakayeshinda family lahi akatuwakilisha vizuri. Yeah.
Mshiriki ambaye unamuona kwenye ushindi.
Kusema ukweli, I'm only here to support. Ambaye yote atashinda basi Mungu amempangia.
Watu wanakujua wewe ni mtu bebe zichezage mbali, lipo HD Hemedi, yani Hemedi ni piskali, sio swala dogo kwa. Yani sio swala kuuliza. Hata girlfriend ambao unamdate ni mkali obvious, unasema unapenda pesa nzuri. Kuja huko haiwezi kaleta picha kwamba Hemedi anaenda kutathmini bana.
No, tumekuwa unajua, so niko hapa kwa ajili ya kuenjoy, kusupport, kuenjoy. I'm good brother. Alafu unajua vimisimiso vitu vyangu. Ai, yeah, mimi mtu wa vitu. So yeah, I'm happy to be here but niko fresh.
Umekuja na mtu ama uko mwenyewe?
Nimekuja na mtu. Yeah. It doesn't matter bro. I'm good. I'm happy. Yeah.
Sawa, anything kwa atakayeshinda Miss Tanzania?
Bwana, all the best, wakatuwakilisha vizuri. Kitu kimoja nachoweza kusema ni kwamba kwa muda mrefu kidogo taji la Miss Tanzania kikwetu kwetu hapa limekuwa kama likichukuliwa poa, kwa maana mashindano yalipoteza mvuto. So kuona watu wanaipigania na kuirudisha katika nafasi yake katika kile kilele ambacho kwa tukiwaona kina Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, kina Jokate, kina Basila Mwanukuzi, kina Hoyce Temu, Jacqueline Ntuyabaliwe. So kama tunarudi kule nitafurahi kuona, kwa sababu tunataka tuwaone hawa warembo ambao baadaye tutakuja pia tutawaingiza kwenye ma movie industry, kwenye video, music videos. So it's gonna be a blessing. Yeah.
Ulisha kumdate Miss yoyote kwenye maisha yako?
Hapana, but ni marafiki zangu wazuri sana. Yeah, wengi tuna click, wengi tunapiga story, wengi tunafanya kazi, wengi tunaheshimiana. Yeah.
All the best, Brandon.
My brother, respect sana man. Happy to see you man. Cheers. Peace.